Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Sasa tunaweza tukasema ni miongoni mwa record label kubwa sana East Africa pamoja na Afrika kwa ujumla wake, WCB Wasafi, ambayo inasimamiwa na Mnyamwezi Diamond Platnumz, ikiwa na wasanii sita: yeye Diamond Platnumz mwenyewe, Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Lavalava pamoja na Queen Darleen. Ina maana kwenye timu hii hapa mtoto wa kike ni mmoja tu, na hiyo hapa inafanya timu hii hapo kukutana na comments nyingi sana juu ya swala la kuwapa nafasi watoto wa kike. Wameona isiwe kesi. Sasa the good news kwa washikaji ambao wanaishabikia WCB Wasafi ni kwamba soon wanatarajia kumuintroduce msanii wa kike ambaye hajajulikana bado atakuwa ni nani. Kutoka kwenye Twitter ya CEO WCB Wasafi Diamond Platnumz ametweet, "We are about to introduce a female artist because I believe women they can if you empower them." Na hii hapa tukiitafsiri kwa lugha ya kibongo bongo kwa wale washikaji ambao hawaelewi ni kwamba tunatarajia kumuintroduce mwanamuziki mwingine wa kike kwa sababu tunaamini watoto wa kike wanaweza wakiwezeshwa. Ila hii wakiwezeshwa siku hizi si haitumiki sana eh? Watoto wa kike wanaweza bila hata kuwezeshwa. Kama wewe ni mtoto wa kike na unaweza bila kuwezeshwa, naomba kukutana na comment yako ya oh yes. Well, lakini hii hapa ni good news kutoka kwa Diamond Platnumz kwamba wanatarajia kumuintroduce msanii mwingine wa kike ambaye hajajulikana atakuwa ni nani. Sijui atakuwa ni yule ambaye tunamfahamu ambaye yupo WCB Wasafi kwa muda mrefu, ambaye ni mtoto wa mwimba taarab Malkia wa Mipasho Tanzania Khadija Kopa, au atakuwa ni msanii mwingine mpya kabisa, au atakuwa ni msanii ambaye tumeshamzoea. Atakuwa ni nani? Unaweza pia ukaguess kwa kushusha comment yako hapo chini kwa kuandika jina la msanii ambaye unahisi atakuwa anaintroduciwa na Diamond Platnumz kama msanii mwingine ambaye atakuwa ni msanii wa saba wa WCB Wasafi.